Ndio.
Zimetamatika, tumegawana alama, lakini mashabiki wengi wa Yanga wanasema kwamba hawajaridhishwa na matokeo haya.
Ndio. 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 Mashabiki wa Yanga hawajalizishwa sawa, kwa sababu tumecheza mpira mkubwa, walituzidi wale ni wamecheza watu 13. Kwa refari wote wa kwao. Marefari wote wa kwao wa Mediama. Si refari yule katoka Libya. Njaa imemponza maskini. Libya wamemuua Gaddafi, itakuwa Yanga. Watu wa Libya wamemuua Gaddafi, itakuwa Yanga. Wametuua sisi. Ile amechezewa Kibabage ni red card. Ni red card kabisa. Ni red card, hamna mtu asiyebisha kwamba ile ni red card. Wametumizia Lomalisa taifa. Hadi tau ule kalia. Lomalisa kaumia namba 3 hiyo. Loi Kibabage namba 3, wale wamesoma mchezo kwamba namba 3 ndo wa mwisho. Lomalisa kaumia, tukimvunja huyu atakuwa na namba 3. Ataingia Kibwana Shomari, Kibwana Shomari hayupo fiti. Wameenda na hisia, wamemuumiza Kibabage. Ile red card refa kaacha. Mchome akisema tunahujumiwa, kuna mtu anabisha.
Wanambishia, wanamwambia
Acheni hizo. Taifa linaona, Afrika inaona. Yanga ni timu aina gani? Ndio maana hata jezi ya taifa wametoa jezi ya Yanga. Kwa sababu wanaijua jezi ya Yanga ndio jezi ya timu ya taifa. Yanga ndio timu inayopigania taifa lake sasa hivi. Yanga tunagombania uhuru jamani, sio za mpira, msione huu mpira. Tunagombania uhuru wa Afrika Mashariki. Tunaonewa Yanga na tunahakikisha kwamba Afrika Mashariki itakuwa juu.
Yanga hiyo
Yanga itasababisha Afrika Mashariki yote kuwa juu. Hichi kinachofanya Yanga jamani, msione ni mpira. Tunagombania uhuru Afrika Mashariki, kwamba timu bora inatoka Afrika Mashariki ni Yanga Sports Club. Yanga ni timu kubwa. Yanga ni timu kubwa kuliko jiwe la Mwanza. Hii Yanga hii hata ukicheza na timu ya taifa ya Ufaransa anaondoka Ufaransa. Pacome Zouzoua mwakani hatupo naye, anauzwa Madrid.
anaenda wapi? Madrid hii tunajua hala Madrid.
Ujue nyinyi mnapocheza na Yanga, waandishi muwe na heshima mnapouliza maswali ya Yanga, nyinyi muwe na heshima. Hii inaitwa Yanga Africa. Ni vijana wa kutoka Afrika. Kwa hiyo tunapochezewa ovyo ovyo, angalieni. Sasa mimi nakwambia kitu, Benjamin Mkapa hatoki mtu
Mume nafasi bado mnayo,
kubwa kubwa. Alituzidi na pointi 5. Anafuata pointi 4. Tukimpiga mtu sasa tunakuwa na pointi 5. Sisi tunafuzu kwenda robo finali. Kwanza hatuna pressure. Lengo letu limetimia kufika makundi, hatuna pressure engineer tunamwambia.
sio shida zenu.
Sio shida zetu. Hivi vitu vingine na vya ziada tu. Lengo letu si ni makundi, lakini Mungu amejalia tunafika robo finali, sio mbaya.
Kwa kundi hili.
Tunafika robo finali. Nakupa 10,000 ushike. Kama tujafika robo finali chukua, tukipita nirudishie.
Nakusaidia ngoja niwapigie
Haya, nipe nishike.
Batia.
niwapigie choo, nawapigia mahesabu ya robo finali.
Mume usiondoke.
Why robo finali? Yanga tuna mchezo huu away, tunaenda kucheza na National.
Mmoja.
Huyo National nayemuongelea nimemlazimisha draw kwangu. Leo National amelazimisha draw na Sierra wapi? Kwake. Kwa nini mimi sienda kuchukua point moja kwake? Narudi nyumbani niko na Mediama, nachukua point 3. Nakuja kumaliza na Sierra na draw naye.
Unakuwa tabsha kama
Benjamin hatoki mtu.
Sierra Benjamini na draw naye. Mediama nampiga na point ngapi? 3. Al Ahly naenda kudraw naye point ngapi?
moja.
Yanga na National hao robo final.
Yanga na nani?
Na National hao robo final.
Na National ndio anafuzu.
We.
Tuwekeane tubeti.
Kwa kundi hili mbetiane.
Kundi letu hamna mwenye quality zaidi ya Yanga.
Hakuna.
Hata National Al Ahly.
Kundi hakuna. National Hali tuliwaambia nyie mlikuwa majanti msimu minne, Yanga ilikuwa inajitafuta. Yanga iliyojipata ina quality kukuzidi. Unakataa nini? Kama ni giant unafunga goli within 5 minutes, unakubali kurudishiwa goli. Giant wa wapi? Yaani waandishi hamwezi kukubali kwamba Yanga ndo amebaki kuwa giant peke yake. Hamwezi kukubali. Na ni kwa sababu wanatubeza.
Na ikiwezekana Yanga atakuwa anaongoza ile kundi.
Kwa sababu mnatubeza, tunasema
Tupo hapa.
Ni sisi au
lengo letu lilikuwa ni hatua makundi.
Hivyo hivyo.
Baada ya kukaa miaka 25, baada ya kukaa miaka 25 bila kuingia hatua makundi, leo tumeweza kuingia hatua makundi. Ninachosema Hatuishi makundi. Yanga inatupeleka robo finali. Na hakuna anayetupeleka robo finali zaidi ya Hafiz Konkoni. Mtakuja kuniambia hapa.
Konkon.
Konkoni anatupeleka robo finali, ninasema.
Hafizi ndo mchezaji leo nyota hapa.
Hafiz amecheza first touch. First touch amepiga shoot on target.
Mashine. Mashine.
First touch ya Hafiz Konkoni, shot on target.
Lakini siku anaondoka kule kwao, anaanza kwenda Ghana, anaondoka na mabegi makubwa. Watu wakasema kwamba ndo anaondoka moja kwa moja kwao.
Nani?
Tanzania, ngoja nimpe kwa nini? Tanzania vitu vyetu tumshukuru Mungu kwamba maisha yetu kwa sisi tunaoishi tunaona ni magumu. Lakini kwa foreigner anayekuja Tanzania anaona maisha yetu ni bei rahisi. Lazima afanye shopping kwa ajili ya nyumbani.
We.
Lazima apeleke mama.
Labda sio nikwambie ile alifanyia shopping ni ya GSM.
Nimekaa Tanzania, hii hapa ni shopping.
Anakwenda dukani kwa GSM anachukua shopping kitu chochote anachokitaka. Kwa hiyo Hafizi kuondoka hapa kwenda zake nje ni kama umetoka Ulaya umeenda Afrika.
Kwa hiyo mabegi makubwa ni ya shopping.
Shopping ya GSM.
Amejaza manguo mule maviatu.
Yeah. Ana ndugu kule unajua eh? Ana jamaa, lazima aondoke kwa kujidai na mabegi mazuri kama yale. Hakuna mtu asiyetamani kucheza Yanga Afrika. Yanga Afrika ndo magiant, ndo timu kubwa kuliko zote hapa Afrika Mashariki. Na ndo timu bora. Goli la Pacome Zouzoua iliyopita ndio goli bora la Afrika, si ndio? Wiki hiyo hiyo iliyopita amechaguliwa mwenyekiti bora wa vilabu vyote Afrika ni kutoka Yanga, si ndio? Goli bora kutoka Yanga, si ndio? Hii Yanga ina historia kubwa. Nilikwambia kitu. Yanga sasa tunagombania uhuru wa Afrika Mashariki, mtuache unajua. Hii ndio timu. Wewe ushangai katika AFCON baada ya kuonyesha jezi za timu za taifa imeonyeshwa jezi ya Yanga. Nyinyi hamshangai, hamstuki, mnaiona Yanga mmewazoea kwa sababu mnaishi nao hapa hapa. Lakini Yanga ni timu kubwa sana. Na ule mpira ulioonyeshwa ni mpira mkubwa. Tunafunga goli, refa anakataa, anasema offside, sio offside. Mchezaji wetu anachezewa rafu mbaya, anasema kwamba hiyo sio rafu ya kadi ya njano, ilibidi apewe kadi red card. Wewe niache tu baba. Asante sana. Asante sana. Kwa kujidai na mabegi mazuri kama yale. Hakuna mtu asiyetamani kucheza Yanga Afrika. Yanga Afrika ndo magiant, ndo timu kubwa kuliko zote hapa Afrika Mashariki. Na ndo timu bora. Goli la Pacome Zouzoua iliyopita ndio goli bora la Afrika, si ndio? Wiki hiyo hiyo iliyopita amechaguliwa mwenyekiti bora wa vilabu vyote Afrika ni kutoka Yanga, si ndio? Goli bora kutoka Yanga, si ndio? Hii Yanga ina historia kubwa. Nilikwambia kitu. Yanga sasa tunagombania uhuru wa Afrika Mashariki, mtuache unajua. Hii ndio timu. Wewe ushangai katika AFCON baada ya kuonyesha jezi za timu za taifa imeonyeshwa jezi ya Yanga. Nyinyi hamshangai, hamstuki, mnaiona Yanga mmewazoea kwa sababu mnaishi nao hapa hapa. Lakini Yanga ni timu kubwa sana. Na ule mpira ulioonyeshwa ni mpira mkubwa. Tunafunga goli, refa anakataa, anasema offside, sio offside. Mchezaji wetu anachezewa rafu mbaya, anasema kwamba hiyo sio rafu ya kadi ya njano, ilibidi apewe kadi red card. Wewe niache tu baba. Asante sana.